Makala ya wiki hii ya Leo Nyanjani. Na leo hii tumekita kambi katika kaunti hii ya Mombasa, na shughuli ya leo tunazungumzia masuala ya utata ambayo yamekuwa yakikumba mabohari hapa katika kaunti hii. Kumekuweko na siasa zikiingizwa nyingi kuhusiana na bohari ambazo zilikuwa zinahusishwa na mwanasiasa hapa katika kaunti ya Mombasa. Na hili kuweza kutambua ama kubaini mbivu mbichi na kuweza kuelewa yapi ambayo ni ya ukweli na ya uongo, tunaweza kukumbana na mtaalamu wa masuala ya bandarini ambaye ni Bernard Simiyu, mtaalamu ambaye amekuwa katika fani hii kwa miaka mingi sana. Karibu sana Bwana Bernard Simiyu.
Asante sana, asante sana.
Leo hii tunazungumzia swala hili la masuala ya bandarini na kumekuweko na masuala mengi yanazungumziwa, lakini kutoka mahali ambapo umeketi, tungependa utuelezee huduma za bandarini huwa zinaanzia wapi na utupeleke katika moja kwa moja mkondo huu unaanzia wapi hadi pale mzigo unapofika hapa Mombasani.
Mkondo wa haswa mizigo kuja bandari ya Mombasa inaanzia nje ya nje, ambapo wateja wananunua container zao, mali yao wanaweka kwa container. Ile mali inawekwa kwa meli, inakuja Mombasa kwa port, na kabla haijafika kama siku 4 ama 5 kabla haijafika, shipping line inatengeneza kitu kinaitwa manifest. Ile manifest inaonyesha kila container number na ile kila container imebeba nini na uzito wake, na inatengeneza ile manifest. Ikishaitengeneza manifest ile inaisubmit kwa Kenya Revenue Authority. Kenya Revenue Authority wanaiapprove, wanaiangalia, wanakubaliana na kwamba ile tally ya meli pale mzigo ulitoka pamoja na shipping line ambayo imehusika, wanaona iko sawasawa, mzigo ni sawa, container namba fulani imebeba kwa mfano imebeba labda spares ama imebeba sukari. Umeelewa? Wanajua mapema kwamba hii container imebeba kitu fulani na inakuja inafika Mombasa. Hizo siku 4 wakisha submit ile manifest inakuwa approved na KRA. Wale watu wa ship, wa CFS sasa wanaambiwa kwamba container zimekuja, labda kama sisi wengine tunafanya nomination, direct nomination, kwamba unamencourage mteja wako, unamwambia hii container yako ipitishie CFS fulani, kwa sababu ile CFS inakuwa labda unaweza kuipata kwa urahisi. Wenye CFS ni watu wanaelewa biashara, ni watu wako na wanaweza mnaweza elewana kama kumetokea jambo lolote kwamba labda container imechelewa kwa jambo fulani, labda mteja amechelewa kuwa na pesa, wanaweza kukusaidia mkaelewana. Ndio kusudi tuna nominate hizi container, hizi CFS. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wakati meli imefika, mzigo hauteremshwi kwa CFS, mzigo unateremshwa ndani ya port.
Kwanza,
CFS ni kwa kizungu wanasema the CFS is an extension of the port. So ina maana hii CFS ama CFS zingine zote ni is just a part of the port but outside.
Bidhaa gushi zinapopatikana katika mabohari, ni nani abebe msalaba? Ni wale CFS ama ni KRA ama ni Kenya Ports Authority?
Wakati huu mzigo unapakiwa Ulaya ama sehemu mzigo unatoka, wakati unapakiwa ndani ya container, kuna kitu kinaitwa bill of lading. Bill of lading hii ndio ina describe mzigo yenye iko ndani ya ile container, na hiyo bill of lading inatolewa na shipping line kwamba container MSKU 341 hizo namba it is said to contain, imebeba vitu fulani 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 fulani. Umeelewa? Wakati hiyo container inafika Mombasa kwa mfano, ama kama ni mteja anakuja kwa clearing agent, anakuletea ile BL, anakwambia mimi nimebeba baiskeli, baiskeli mpya ama baiskeli zimetumika, nimetoa Dubai ama nimetoa China na BL yangu ndio hii. BL ile inakuwa approved na shipping line. Clearing agent ajui imebeba nini. Natumaini hata watu wa CFS pia hawajui container imebeba nini, kwa sababu container inakuja imesiliwa kutoka Ulaya, iko na seal juu yake, inafika ndani ya port, port inabeba inaleta, unabeba unaleta hapa. Mimi nikilodge document ambayo wewe umenipatia, unaniambia nimeleta gari aina ya Volkswagen na iko ndani ya container. Mimi nina lodge kwa system, manifest inakubali, kwa sababu wakati una click ile manifest number na ile container number lazima ikubali. Na kama manifest imekosea haitakubali. Haitakubali. Sasa ikishakubali kwamba you have lodged in the correct manifest, ina pick ile weight na kila kitu, unaambiwa duty ni kiasi fulani, unalipia. Wakati sasa unakuja kufanya verification, labda kwa mfano, wakati inafanya verification inapatikana ni Range Rover. Clearing amekosea wapi? Mtu wa CFS amekosea wapi? Penye mzigo umetokea mwanzo, huyo ni shipping line.
KPA ndio anapokea mzigo kwanza, na KRA wenye wanaweka manifest. KRA wenye wanaweka manifest, shipping line na KPA ndio mzigo unatangulia kuingia. Sasa kama mzigo umeingia KPA na ukabebwa ukaletwa kwa CFS, mzigo ukapatikana una tatizo ndani ya CFS, KPA mbona hahusiki?
Kamishna mkuu wa KRA amekuwa akisema kuwa hawajui ni hii mizigo ni ya kina nani, hususan alipokuwa akichoma baadhi ya hizi bidhaa huko Mwakirunge. Je, kuna ukweli katika masuala haya?
Mzigo ukiingia ukitoka Ulaya ufike Kenya, kama mzigo ni wa Simiyu, documents zinaonesha, manifest inaonesha consignee ni nani. Umeelewa? Ametuma mzigo, amenunua kwa kampuni ABCD, mzigo unakuja kwa Simiyu, umefika Mombasa, umeenda kwa CFS, Simiyu ndio mwenye container. Kuna BL imekuja, hiyo mzigo haiwezi kuja, meli haiwezi kubeba mzigo haijui ni ya nani. Meli haiwezi kubeba mzigo haijui mzigo unaelekea kwa nani. Na kama CFS kama hii ama hizi unazozisikia zimefungwa, ni wale wenye mzigo wajitokeze, ama wao walipoenda kuteketeza mzigo waliteketeza mzigo wa nani? Si wao wameenda wakateketeza mzigo, wameteketeza mzigo wa nani?
Ni kumaanisha kuwa tume ya kupambana na ufisadi na vile vile KRA kuna masuala ambayo hawasemi ukweli.
Hawase, mbona wataji wale watu? Kwa sababu kama container imefika na jina yangu, si mimi, BL ziko kwa manifest, nasoma mzigo ni ya nani? Manifest ni ya shipping line, KRA. Wao ndio wanatakana watuambie hii mzigo ilikuwa inakuja kwa Simiyu, lakini ameandika ni hardwires na tumepata ni sukari.
Bwana Simiyu, kwa tajriba yako ndefu, je, inakuwa vigumu sana kujua wale ambao ni wenye mizigo ambayo inasemekana kila wakati tunaambiwa hawajulikani ni kina nani? Je, ni vigumu kuwatambua?
Documentation ziko, mbona wao waziende deeper into the documentation, watoe documents waseme hii mzigo kweli imefika Mombasa labda kiujanja, na ilipofika Mombasa sisi kwa akili zetu na uchunguzi wetu tumepata hii container iko na sukari ndani badala ya hardwire, na hii sukari ilikuwa inaenda kwa Simiyu. Hata kama ilikuwa ni ya transit inaenda nje, si kuna consignee, kuna document yenye ilifanya process ikafanywa mpaka hiyo container ikatoka, ama kuna document ambayo ingefanywa hiyo container itoke. CFS zote zina matatizo. CFS zote mizigo inapitia Autoport na Portside. Vile mimi ninaona binafsi yangu, sio ati nini, maoni yangu mimi binafsi kama mfanyabiashara na clearing agent, sio kwa maoni ya watu wengine ama vile tunavyosikia nini. Mimi naona hii sio kazi ya kawaida. Hii si kazi ya kawaida. Kuna jambo tu labda linafanyika ambalo sisi kama raia na wafanyabiashara tulielewi, kwa sababu kama Autoport wamepitisha container tangu walipofunguliwa hapa na kumetokea tatizo kama hili, ile kitu mimi nasema, kwa nini wasifuatilie documents ambazo zilileta hiyo mizigo mpaka hapa na wamwadhibu ule mtu ameleta mizigo ya uongo? Binafsi ule mfanyabiashara mjanja, kama mzigo ulikuwa ni ya transit kwenda Uganda ama Rwanda ama Southern Sudan ama Burundi ama Tanzania, wafate huko Tanzania. Na kama ni Mkenya amefanya ujanja atapatikana, kwa sababu hiyo document itaonyesha. Watakapofuata kufuata huko Tanzania wapate hakuna mtu kama huyu anafanya biashara. Definitely huyo mtu kama ni mfanyabiashara ameleta zaidi ya container 50, si mfanyabiashara mdogo, ana address. Umenielewa? Ana address na anaweza kupatikana. Container moja ikishuka utasema huyu jamaa alikuwa anajaribu bahati nasibu. Lakini container 50, container 70, huyo ni mtu mdogo kweli? Si mtu mdogo.
Mkondo huu ambao KRA imechukua kufunga ama kutatiza operesheni za CFS hapa, unaona itakuwa na athari gani katika biashara si za Mombasa tu bali hata Kenya na mataifa mengine? Itakuwa na athari gani?
Ni hatari kubwa, ni hatari kubwa, imepoteza wakati, gharama imekuwa juu. Na kama mimi, sisi tunachoomba, mimi ninachoomba mimi haswa sasa kwa niaba ya members wetu wa KIFWA ambao sisi ni clearing agents. Hata sisi saa zingine tunadhulumiwa bure, kwa sababu mteja ukimtafuta ukimpata akikupatia kazi, yeye anakupatia kazi na document, container imefungwa. Ukienda ukifungua unapata ni tatizo, sio tatizo lako. Mteja sisi wakitaka wakuje, kama kuna clearing agent alikuwa anataka kutoa hiyo sukari ama nini, anajulikana huyo clearing agent. Tuko wanatupatia license KRA. Entry hata natamani tungekuwa na entry hapa nikuonyeshe. Inaandikwa jina ya consignee na mwenye na clearing agent na penye mzigo imetoka. Ile nchi mzigo ulitoka. Si huyo, kama huyo mtu ametoroka, si wafuate huko waseme nani alikuja kanunua sukari hapa. Hizi sukari ziliwekwa kwa container za kwenda Kenya, ni nani alizinunua? Kwenu ndio mkazipakia ndani ya container.
Tukizingatia masuala ambayo yamekuwa yakifanyika hapa Mombasa kuhusiana na mabohari, hizi athari za kufunga bohari hizi muhimu Autoport na Portside zitakuwa na athari gani katika biashara ya si hapa Mombasa tu bali hata Kenya?
Kama sasa sisi tuna container hapa ya kwenda Southern Sudan, imekaa sasa huu muda wote, na tulikuwa tumemalizia, tulikuwa tumekuja kuchukua invoice tulipe na tupakie container yetu, tukapata ya mambo yamefanyika. Tatizo ni kwamba ile kitu sisi tunaomba wakati mtu amefanya kosa, that is why we say tuna sheria. Sheria sio blanket ati wewe umeiba mimi nipigwe kwa sababu yako. Kama uchunguzi unaonesha wewe ndio umeiba, ni wewe uchukuliwe. Sio sasa wakati wanasema ni Simiyu ameiba, sasa funga matatu zote aliibia kwa matatu. Sasa matatu zote zisitembee Mombasa kwa sababu kuna matatu moja mtu aliingia kaibia mtu.
Kuna umuhimu gani kuwa utata huu ambao unaonekana saizi upate kumalizwa haraka iwezekanavyo kwa msimamo wako?
Msimamo ni KRA na wenye hizo CFSs wakae pamoja, wapate mwelekeo moja. Kama kuna kosa lilifanyika, wafanye uchunguzi wao taratibu ili wamalize hii maneno mpaka mwisho yake, kuliko utafunguliwa leo. Wao watu wa CFS nasikia pia wameenda mahakamani, wameenda kuripoti, wameenda kuweka kesi kwamba wamedhulumiwa na KRA. Sasa KRA mpaka sasa sisi tumekuwa huko kwa hizo CFS, tumeenda huko, sisi tunataka kutoa container yetu, bado wamekataa kufanya kazi. Na ukiangalia tumeenda tumeona milango bado iko na seal, iko na seal ya KRA, na ile seal ni tamper proof, huwezi kuiguza. Sasa hao watu wa CFS wakiguza hizo seal zifunguliwe tena, watabambikwa tena, wataambiwa kwa nini mmefungua seal ya KRA ambapo ni imefunga hiyo gate. Na wao huko wanatutumia messages, wanatuambia kwamba tumeshamalizana, mwende mkatoe mizigo yenu. Ukija hapa wao wenyewe ndio walifunga gate na bado iko na seal. Sasa mwenye makosa nani hapa? CFS pia nao wameenda kotini.
Okay.
Wanaongoja uamuzi wa koti sasa. Koti itaamua wataendelea kufanya kazi ama wataendelea kufanya kazi. Ziko container aina mbili ama tatu. Container ya kwanza ni ya local ambayo inaingia kwa market ya Kenya. Hiyo container clearing agent na mwenye mzigo wanapewa siku 4. Kati ya hizi siku 4 lazima huo mzigo umelipiwa, umepita process zote na umetolewa ndani ya port, umeenda kwa mwenyewe. Baada ya siku 4 ina maana sasa wewe unaingia kwa storage, na storage inachajiwa first 7 days dola kiasi fulani, nategemea pia na CFS vile zimeweka taarifa yao. Second 7 days kiasi fulani kinakuwa kimeongezeka, alafu sasa kiasi flat thereafter, after the second 7 days it is a flat rate of maybe $65 or $90 or $80 depending, inategemea na CFS yenyewe. So utakuwa ukilipa hiyo 90, 90, 90 kila siku. Kama sasa hizi makontena zimelipiwa ushuru na zilikuwa zitoke maybe on time, zilikuwa zimemaliziwa maybe after 2 days ama the third day, sasa ziko kwa CFS mpaka leo. We are looking at now, this is maybe the sixth day since this problem started. These people had already exhausted their free days. Who is going to pay for those expenses? For us, like a container ya kwenda transit inapewa 9 days. Haya, pamoja na hayo kuna shipping line. Shipping line amekupatia 9 days for a local container. Utoe mzigo yako uende uteremshe kwa yadi yako ama kwa duka yako na uregeshe empty kwa depo. After 9 days anaanza kukucharge demurrage. Umeelewa? Hiyo ni gharama. Storage ya CFS ni gharama. Haya, sisi watu wa transit tunapewa 14 days na port ama na CFS unapewa 14 days. After 14 days unaanza kuchajiwa storage. Container shipping line kama ni Kampala anakupatia, inategemea pia shipping lines. Kuna wenye wanakupatia 25 days, kuna wenye wanakupatia 30 days, kuna wenye wana insist lazima ulipie value, yani kiwango cha replacement value. Yani hata hii container ukienda upotee nayo kwa sababu inaenda labda Burundi, hawa watakuwa sha recover pesa zao tayari. Na ukiregesha ile container tena Mombasa, baada ya hiyo wanakukata kama uliweka deposit, itakatwa ile deposit pesa zako ama pesa za mteja, kama ni mteja aliweka deposit atalipwa ile difference, ama bado udaiwe. Na sasa ukishadaiwa na mteja ameshachukua mzigo yake, inabakia ni wewe clearing agent, kwa sababu sisi ndio tuna on behalf of wewe, unabakiwa unadaiwa na shipping line. Ile shipping line wanakuzuia usitoe container zingine mpaka ulipe hizi storage, labda ni thousands of hundreds, 100,000, 200,000 delays, demurrages, unalipia hiyo ndio utoe mzigo tena.
Kama hapa sasa nani atalipa katika huu utata wa saizi?
Kama hapa sasa inabidi kama utata.